إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Tunaendelea kuiangalia hadithi ya Anas ibn Malik kwamba anna qadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inkasar fattakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda, chombo cha Mtume kilipasuka, sehemu ya mpasuko Mtume aliweka kipande cha fedha akawa ameunganishia. Yani hadithi inatuambia kwamba, inaonyesha kwamba huku nyuma tulikatazwa kula na kunywa kwa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, lakini chombo chako kama hakijatengenezwa kwa dhahabu na fedha, lakini kikapasuka ukaunganishia kidogo tu kwa fedha, si tatizo na unaruhusiwa kula na kunywa, kwa sababu anasema hichi chombo Mtume baada ya kuunganishia hivyo, kwanza Anas anasema nimemnywesha Mtume vitu vingi kutumia hicho chombo. Hatujaona Mtume alikikimbia baada ya kuunganishia kwa fedha. Kwa hii ni dharura, sio kama kimetengenezwa kwa dhahabu na fedha. Sasa mafunzo zaidi ya hiyo hadithi kwamba Al-Imamu Sanaani tuangalie anasemaje katika mafunzo ya hiyo hadithi. Taban katika Fathul Bari kuna maelezo marefu kuhusiana na ikhtilafu za wanawachuoni. Mashafi wanasema huo muungo wa fedha kama ni mkubwa haramu, ambao unaleta mapambo, na kama ni mdogo kwa ajili ya haja unafaa. Anasema hapa, ngoja ni karir madhehebu yao, anasema kwamba walladhi taqarrara inda shafi'iyya anna dhabbata in kanat min alfidda wa hiya kabira lizina tahrum. Katika madhehebu ya Imam Shafi, kama huo muungo wa fedha kama ni kiwango kikubwa kwa ajili ya mapambo haramu, au lilhaja fatajuzu mutlaka, au kama ni kiasi kikubwa lakini kwa ajili ya haja itajuzu, inaruhusiwa. Watahrumu dhabbatu dhahabi mutlaka. Katika madhhabu ya Imam Shafi, kama umeunganishia dhahabu ni haramu, haifai kula na kunywa kwa kutumia chombo ambacho kimepasuka ukaunganishia dhahabu. Anasema wa minhum man sawa baina dhabbatai alfiddati wadhahab, wengine kwenye hukumu wameweka sawasawa kati ya kuunganisha kwa dhahabu na fedha, wamefanya sawasawa. Sasa kwa sababu wamesema kama ni mkubwa kwa mapambo haufai na nini, kama mdogo hamna neno. Sasa kiwango cha udogo ni kipi ambacho kinafaa? Yaani dhabit, kiwango, kigezo cha kusema sasa hichi ni kiasi kidogo kinafaa ni kipi? Wakhtalafu fi dhabiti sighari fi dhalika faqila al-urf wa huwa al-asah. Wengine wanasema kujua kiasi kikubwa na kidogo, turudi kwenye urf, kwenye mazoea. Tukiona hichi kidogo kwa jamii yetu basi ni kidogo, tukisema hichi ni kikubwa ni kikubwa. Turudi kwenye urf. Na hii ndiyo kauli sahihi zaidi kwa mujibu wa maneno ya Ibn Hajar. Na usiseme sasa tutapimaje, kila mtu na mazoea yake. Turudi kwenye urufu yetu. Na sio mara ya kwanza sheria kuturudisha katika urufu. Mke na mume wakiachana kwenye kupeana kitoka nyumba, kumpa mke kitoka nyumba, sheria haijapanga kiwango maalum, imeturudisha kwenye urufu. Kwenye kumpa mwanamke matumizi ya kila siku, chakula, mavazi, sheria haikupanga kiwango, imesema kwa wema, imeturudisha kwenye urufu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sheria inaturudisha katika masala mazima ya urufu. Mambo mengi sheria inaturudisha katika urufu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kurudi kwenye urufu. Urufu ndio utatuambia, yani ada na mazoea na uoni wetu sisi kwa mazoea yetu. Na hii ndio Ibn Hajar anasema ndio kigezo kizuri. Na wengine wanasema ma yalmau ala bu'din kabir wa ma la fasaghir. Kama mtu akikiona kwa mbali anaona mmeremeto, mng'aro anauona, hicho ni kiasi kikubwa. Na kama kwa mbali kule kung'aa kuoni, kwa karibu anakuona, hicho ndo kiasi kidogo. Hicho ni kigezo wanawachuoni hao.
Mtu ukiangalia juu juu unaona kama ni maneno ya kipuuzi ya kupoteza muda, lakini haya masala yanahusiana na kuruhusiwa kula na kunywa au kutokuruhusiwa. Kwa hiyo ni hukumu ambazo yatarattabu alaiha ahkamun. Kuna mambo mengi yanaambatana na hizi fatawa. Mtu ana vitu vidogo ba mara wanazungumzia hedhi, nifasi, wanazungumzia vyombo, vibakuli na nini. Haya mambo tumekatazwa, mengine kula kunywa kwa vyombo vya dhahabu. Kwa hiyo ujue ni kiwango gani tukiungia fedha tutaruhusiwa, kiwango gani tutakatazwa, kwa sababu bila kujua hivi vitu utakuwa unapata haramu kila siku. Utajiepusha na zinaa, utajiepusha na wizi, lakini chai unakunywa kila siku, maji unakunywa kila siku. Kwa hiyo inawezekana hauibi, si mwizi, lakini unapata madhambi ya kutumia chombo cha fedha kila siku katika maisha yako. Si vitu vya kubezwa. Fahamu dini yako kwenye dogo na kubwa. Na kuna vigezo vingi vingi, ukirudi katika Fathul Bari vimetajwa pale. Maelezo hayo na mengine angalia Fathul Bari sherehe ya hadithi ya 5638 utayapata. Kumbuka tunaangalia hadithi ambayo inaruhusu chombo chako cha kawaida kimevunjika ukaunganishia kwa fedha, unaruhusiwa kukitumia, hamna neno. Tofauti na kile kilichotengenezwa kwa dhahabu na fedha, moja kwa moja uruhusiwi kula na kunywa kupitia chombo hicho. Al-Imamu Sanaani wakati anasherehesha hii hadithi katika Subul alisema wa huwa dalilun ala jawazi tadhbibil inai bil fidda. Huu ni ushahidi kwamba inaruhusiwa kuunganisha chombo kilichovunjika kwa kutumia fedha. Wala khilafa fi jawazihi kama salaf, hakuna ikhtilafu katika ruhusa hiyo kama ilivyotangulia huko nyuma. Sa kuna mgogoro kidogo. Riwaya ya Baihaqi inaonyesha kama Anas ndo aliounga kile chombo kilipopasuka. Riwaya nyingi zinaonyesha Mtume ndio aliyounga. Sasa aliyeunga ni nani? Kwa sababu kama aliyeunga kwa kutumia fedha Anas, ushahidi unapotea. Kitendo cha Anas sio hoja kubwa ya kutubana, au sio maasum, maneno yake sio maasum, japokuwa maneno ya sahaba yanazingatiwa, ni hoja kama hayapingani na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo hapa kama maneno Mtume ndo amefanya vile, ndo itakuwa ni hoja ya ruhusa hiyo. Kama amefanya Anas itakuwa hoja haijakamilika. Sasa riwaya nyingi zinaonyesha Mtume ndo alofanya. Riwaya ya Imam Baihaqi ndo inaonyesha Anas asema fasalsaltu, nikaunganisha sehemu ile kwa kutumia fedha. Kwa hiyo As-Sanaani analizungumza hilo pia, anasema adh-dhahiru anna qawlahu fasalsalahu huwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa hujja lima dhakarahu. Aliyeunganisha ni Mtume, ndio kauli raji, na hiyo ndio inakuwa hoja. Kitendo cha Mtume kinakuwa ndiyo hoja. Ndugu yangu, tukiendelea kudodosa faida za hiyo hadithi ya kuvunjika kwa chombo cha Mtume akakiunga kwa fedha, na hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Taban hadithi ipo katika Imam Bukhari, amepokea Imam Bukhari. Ibn al-Uthaymin katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram akisherehesha Bulughul Marami anasema yustafadu min hadha alhadithi hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam ala hifdhi almaliya maadama yumkinu hifdhuha. Hapa tunajifunza Mtume namna alivyokuwa anachunga mali, anahifadhi mali muda wa kuwa kuna uwezo wa kufanya hivi. Chombo kimevunjika, hakukitupa, alikiunga akaendelea kukitumia. Wadhalika annahu lamma nkasara qadahuhu lam yani yarudda bihi bal aslahu wastamalahu, chombo chake kilipovunjika hakukitupa, alikikarabati, alikitengeneza, akaendelea kukitumia. Leo unafanya chombo kimepasuka, unaweza kuunga, si unaenda kununua kingine kwa sababu bei ni rahisi. Lakini Uislamu hautakivu, hata kama bei rahisi, israfu imekatazwa, kula kunywa, wala tusrifu, usifanye tabdhir, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Wanaotumia mali kwa israfu bila utaratibu wa kisheria ni jamaa na ni ndugu wa mashaitani, katika Suratul Isra. Kingine unajifunza Kwamba kukarabati mali na kuendelea kuzitumia hadha na kuhifadhi mali kiujumla, hadha yu'tabaru ruknan min arkani al-iqtisad. Hii ni nguzo katika nguzo za uchumi. Ili uchumi ukue, lazima usifanye israfu, usifanye matumizi yasiyokuwa ya msingi, vinginevyo ni tatizo. Pia tunajifunza tawadhu nabii sallallahu alaihi wasallam, unyenyekevu wa Mtume, kujishusha kwa Mtume. Haithu kana yashrabu fil awani walau kanat marbuta, Mtume hata kama chombo kimefungwa fungwa, kimeungwa ungwa, anakunywa tu, anatumia, ana neno. Leo tumia chombo kilichopasuka kikaungwa, mkaribishe tu mgeni rasmi kwenye shughuli fulani, mpe tu mkuu wa taasisi tena ya kidini ya Kiislamu, uone raddi atakayeenda kukufanyia akifika kwao. Lakini Mtume, kiongozi wa umma, kiongozi wa dunia yote kwa Waislamu, alikuwa akinywa kwa kutumia chombo ambacho kimeungwa. Hakadha nabiyuna sallallahu alaihi wasallam kan. Faida nyingine, tajuzu silsilatu min alfidda yurbatu biha alawani wala yuaddu dhalika min ashurbi fi aniyati alfidda lianna alibrata bi asli alinai. Inajuzu kukiunga chombo kilichovunjika kwa kutumia fedha, na hiyo haihesabiki kwamba umekunywa na kula kwa kutumia chombo cha fedha, kwa sababu kinachozingatiwa hapa ni asili. Kile chombo asili yake hakijatengenezwa kwa fedha, tumeungia tu kidogo, hakijatengenezwa kwa fedha, kwa hiyo inaruhusiwa. Faida nyingine ambayo unaweza kujifunza hapo, jawazu mubasharati alfidda allati rubita biha alinau inda shurbi wa inda alakli. Yani kwa mfano kile chombo pale sehemu ulipounganishia fedha, je, wakati wa kunywa au kula lazima upakwepe? Hapana, unaweza ukatumia pale pale, kwa sababu hapa hichi chombo sio cha fedha, umeunganishia. Yani huna haja kuhangaika sehemu ile ya fedha ukaiweka mbali ukanywea sehemu nyingine. Hapana, unaweza, kwa sababu hakuna ushahidi kwamba Mtume alipotaka kukutumia kile chombo alikuwa anakwepa ile sehemu yenye fedha ya kuunganishia. Kwa hiyo unaweza ukanywea hata sehemu hiyo, hakuna ishkali. Kwa kweli faida nyingi ni kikubwa. Albasamu anasema hii ni dharura, tuishie hapo hapo, sio tena unatawasa unajitanua. Adharuratu tuqaddaru biqadari, pamepasuka kidogo, unga hapo hapo, usianze kupamba pamba na nini, ni kosa. Tuishie hapo. Endelea kusikiliza, endelea kufuatilia vipindi vya Africa TV. Allah akulipe kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي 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 وخلاقي.